Joshua Makondeko, bonge la baba.
Sio damu yangu wala sio kichwa changu. Inua bango namna hii na ukamate na tunda lako. Nataka mimi na wewe tuende kwenye familia yako, alafu nibadilishe DNA yale ya magonjwa ya kurithi ya ukoo na familia. Kanyaga chini, sema magonjwa sio damu yangu.
Magonjwa sio damu yangu.
Sema chochote nilichokiandika hicho sio damu yangu.
Chochote nilichokiandika hicho sio damu yangu.
Nakataa damu ya ukoo, nakataa damu ya familia katika jina la Yesu.
Nakataa damu ya ukoo, nakataa damu ya familia katika jina la Yesu.
Inua bango lako juu hivyo, nisomee Mhubiri 1:9-10. Lakini kabla Mhubiri 1:9-10 nianzie kwenye Yona 1:8. Msomaji wangu mmoja anisomee Yona 1:8 mpaka 9, alafu tuende Mhubiri 1:9-10. Inua tu bango lako juu namna hii.
Yona 1:8.
Anasemaje?
Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako,
Ndipo akamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yanatokea tu kwa ajili yako, hebu tuambie kitu kimoja. Nini ambacho nataka tuambie?
kazi yako ni kazi gani?
Geukia jirani yako muulize, unafanya kazi gani?
Unafanya kazi gani
Mwambie katika ulimwengu wa kiroho wewe ni nani?
katika ulimwengu wa roho? Wewe ni nani?
Haleluya. Maana yawezekana kwenye damu yenu babu yako alikuwa ni chifu, na wewe unakimbia uchifu, na umerithishwa damu ya kushindwa katika kila kitu unachokigusa. Maana kuna damu ya uchifu kwenye damu yenu, inatakiwa uwe chifu. Kanyaga chini, sema hiyo sio damu yangu.
Hiyo sio damu yangu.
Sijajua kama kuna mtu anaongea. Sema amen.
Amen.
Endelea kusoma nisikie kwa haraka.
Kazi yako ni kazi gani?
Kazi yako ni kazi gani?
Nawe umetoka wapi?
Na wewe umetoka wapi?
Nchi yako ni nchi ipi?
Geukia jirani yako mwambie wewe ni Mtanzania kweli?
Wewe ni Mtanzania kweli?
Haleluya. Kanyaga chini, sema damu ya kushindwa juu ya Tanzania ishindwe katika jina la Yesu.
Damu ya kushindwa juu ya Tanzania ishindwe katika jina la Yesu.
Maana wewe ni mzao wa Tanzania, inatakiwa ule mema ya Tanzania.
Oh yes.
Lakini kile unalofanya juu ya Tanzania inagoma. Leo itakubali afe konda afe dereva.
Amen.
Nasema utabarikiwa juu ya udongo wa Tanzania katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Endelea kusoma.
Nchi yako ni nchi ipi?
Nchi yako ni nchi ipi?
Nawe yu mtu wa kabila gani?
Geukia jirani yako mwambie wewe ni Mnyaluko au Ngosha?
Wewe ni Mnyalukolo au Mosha?
Muulize basi wewe ni kabila gani? Ongea naye.
Wewe ni kabila gani?
Anasema yeye ni kabila gani?
Yeye ni Msambaa.
Maana nisikilize. Ukitaka nikwambie wewe ni nani, ukitaka usiniambie wewe ni nani, wewe niambie wewe ni kabila gani. Alafu mimi nitakwambia tabia yako iko hivyo kwa sababu ya kabila lako. Kanyaga jinsi sema natoka kwenye tabia ya kabila langu.
Natoka na tabia ya kabila langu.
Sema fire.
Fire.
Wewe ni kabila gani?
Akawaambia,
Sema amen.
Amen.
Piga kelele, sema leo naacha damu ya ukoo wangu.
Leo naacha damu ya ukoo wangu.
Na leo naacha damu ya familia yangu.
Na leo naacha damu ya familia yangu.
Nisomee hiyo nyingine haraka. Na wewe nisomee tena Zekaria 9:11. Fanya haraka baba, mama soma. Mhubiri 1:9-10. Mhubiri 1:9-10.
Mhubiri 1:9-10 nasoma, yaliyokuwako ndio yatakayokuwako,
Anasemaje? Yale yaliyokuwapo kwa bibi zako na babu zako ndiyo yapo kwako. Kanyaga jinsi sema nakataa hiyo damu.
Nakataa hiyo damu.
na yaliyotendeka ndio yatakayotendeka,
Eti baba alikuwa maskini na mjukuu anakuja kuwa maskini. Inahusu?
Nakataa, nakataa.
Inahusu?
Nakataa.
Geukie jirani yako muulize inahusu?
Inahusu?
Mwambie kama babu alikuwa mganga wa kienyeji na mimi nije niwe mganga wa kienyeji.
Hapana.
Inua bango lako juu, kanyaga jinsi sema not my blood, not my head.
Not my blood, not my head.
Hakuna? Hakuna nini?
na yaliyotendeka ndio yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Hakuna chochote jipya chini ya jua. Rudi kwenye kiti wakalie madui zako, ambie sio damu yangu wala sio kichwa changu.
Sio damu yangu wala sio kichwa changu.
Nisomee Ezekiel Zekaria 9:11 na wewe utanimalizia kwenye kitabu cha Ezekiel 16:4 na 5.
Zekaria 9:11.
Anasemaje?
Na kwa habari zako wewe,
Na kwa mgeukie jirani yako, mshike bega, mwambie baba anaongea habari zako.
Baba anaongea habari zako.
Gonga bango lake aliloandika, wewe hujui, umjui babake wala mamake. Gonga hilo bango, mwambie ni kwa habari yako ndio baba anaongea.
Kwa habari yako.
Gonga hilo bango, gonga hilo bango.
Ongea hilo bango, mwambie baba anaongea habari zako wewe.
Baba anaongea habari zako.
Mwambie baba anaongea habari hizi ulizoandika hapa.
Baba anaongea hizo habari ulizoandika. Fire.
Rudia tena kusoma. Anasemaje?
Na kwa habari zako wewe.
Na kwa habari zako wewe.
Kwa sababu ya damu ya agano lako.
Kwa sababu ya damu ya agano. Agano. Na leo nashughulika na agano. Damu, agano iliyoko kwenye damu. Ile inayosababisha mababu walishindwa eti na wewe ushindwe. Kanyaga sema nakataa ujinga huo.
Nakataa ujinga huo.
Nimewatoa wafungwa wako.
Leo unatolewa katika magereza yote katika jina la Yesu.
Yes sir.
Nisomee hiyo Ezekiel. Somee Ezekiel.
Ezekiel 16.
Alafu utamalizia Walawi 17:11. Soma.
Nasoma.
Aha.
Na katika habari za kuzaliwa kwako.
Na katika, nazungumzia habari za kuzaliwa kwako. Maana tatizo lipo kwenye kuzaliwa. Tuambie wewe ni mtu wa wapi? Wewe ni kabila gani? Kazi yako ni kazi gani? Maana babako hakuwa na kazi. Ndio maana wewe hauna kazi. Watu wameanza kuniroga wa upande wa huku. Habari tukusema.
Yes sir.
Kwa habari zako wewe na kwa habari za kuzaliwa kwako. Wewe aliyekufunga uliyekutana naye hapa Manzese akakuroga, amedandia gari kwa nyuma, uchawi wako unatokea kwenye damu yenu kule Sumbawanga.
Oh yes.
Ndio maana wewe kinachokutesa mimi hakitanitesa.
Oh yes.
Maana kwenu sio kwetu. Kinachonitesa lazima kiwatese watoto wa kaka yangu.
Oh yes.
Kanyaga jinsi maana nakataa hiyo damu.
Nakataa hiyo damu.
Sijajua naongea na watu wanakwenda kutajirika.
You're talking to me.
Sijajua na watu nawaona wanangu wamevaa shela.
Amen.
Endelea tena kusoma. Endelea tena kusoma nimalize.
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
kaka, katika habari ya kufanya nini? Kuzaliwa kwako.
Siku ile uliyozaliwa.
Siku ile ulipozaliwa.
Kitovu chako hakikukatwa.
Au kufanywa ukombozi. Kitovu kukatwa kiroho ni kufanywa kutenganishwa na ile line. Unajua kitovu chako kina nguvu vibaya mno. Ndio maana nakomboaga vitovu vyenu, sema amina. Au kukatwa kitovu au kutolewa kwenye damu ya magonjwa.
Yes sir.
Kitovu chako hakikukatwa.
Kitovu chako hakikukatwa.
Wala ukuoshwa kwa maji usafishwe.
Wala haukuoshwa kwa maji usafishwe.
Hukutiwa chumvi hata kidogo.
Au kutiwa chumvi hata kidogo.
Wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Wala haukuvishwa biashara wala utukufu wala haukuambiwa neno lolote jema katika maisha yako. Ndio maana mimi kama wamekutukana mjinga na kuja kukwambia wewe sio mjinga. Wewe ni mwerevu zaidi ya wazazi wako. Sema amina. Wewe ni mwerevu zaidi ya majirani zako. Yeyote anayekwambia wewe maskini, mtoto wangu sio maskini, watoto wangu matajiri.
Amen.
Mstari wa 5. Hapana jicho lililokuhurumia.
Hakuna jicho lililokuhurumia. Ni Yesu ndio leo amekuona na kuhurumia, ili usiishi tena kwenye kansa. Na kwa taarifa yako leo afe konda afe dereva. Baada ya kula meza ya Bwana, daktari atapiga kelele juu ya meza.
Aha.
Sema natangaza daktari aliyekupima.
Oh yes. Yes sir.
Akasema una kansa. Kuanzia kesho atakupima atakuta umeponywa.
Hey, hey.
Hapana jicho lililokuhurumia.
Hakuna jicho lilokuhurumia ili kukutendea jema lolote
ili kukutendea lolote, la mambo hayo kwa kuhurumia.
Hakuna aliyekuhurumia ili kukusaidia. Ndio maana umpende sana nabii wako. Nafanya operation hizi hatarishi. Kumbuka mimi ninapoingia kwenye familia yako, wewe unajua uchawi wa kwenu. Sema amina. Na kwa taarifa yako nakupeleka mpaka kwenye hatima yako.
Yes sir.
Yeyote atakayeinuka kutaka kukuharibu, na kwenda kumharibu kwa sekunde moja katika jina la Yesu.
Yes sir.
Piga kelele, sema not my blood, not my head.
Not my blood, not my head.
Sema fire.
Fire.
Mambo hayo kwa kukuhurumia.
Hakuna aliyefanya mambo hayo kwa kukuhurumia.
Lakini ulitupwa nje uwandani.
Ulitupwa nje. Umetupwa nje ya biashara yako. Umetupwa nje ya afya yako.
Yes sir.
Hauna ndoa. Wewe hauna amani. Endelea.
Lakini ulitupwa nje uwandani.
Ulitupwa nje uwandani.
Kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa.
Kwa kuwa umechukiwa, huwezi ukajenga nyumba, huwezi ukafanikiwa. Tatizo lipo kule ulikozaliwa.
Katika siku ile uliozaliwa.
Katika siku uliozaliwa. Tatizo lipo kwenye kuzaliwa kwako.
Leo nimekuja na damu ya mwanakondoo.
Yes, sir.
Hiyo damu ndio imetolewa sadaka kwa ajili yetu.
Yes, sir.
I don't care. Biblia inasema ya kwamba matatizo yako yanatoka kwenye habari ya kuzaliwa kwenu.
Oh. Yes, sir.
Matatizo yenu yako Tanga.
Uh-huh.
Matatizo yenu yako Moshi.
Yes, sir.
Matatizo yenu yako Songea.
Yes, sir.
Natangaza kwa mafuta juu ya kichwa changu.
Jesus. Jesus.
Nimekuja kufuta damu.
Hey.
Magonjwa sio damu yako. Kansa sio damu yako.
Jesus. Hey.
Presa sio damu yako.
Hey.
Ukimwi sio damu yako.
Jesus.
Aliyeruka juu aseme not my blood, not my head.
Not my blood, not my head.
Sema fire.
Fire.
Watoto wa baba, nimekuja kama nabii wako.
Yes, sir. Jesus.
Baba amenituma nikukomboe.
Yes, sir.
Umekuwa na mateso mababu na mabibi.
Yes, sir.
Leo mateso yanatoka kwa damu ya Yesu.
Jesus.
Natangaza mwenye kansa, kansa sio damu yako.
Oh, yes. Amen.
Watu wanashangilia kama wanaroga.
Ah.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Rusha mguu moja, sema fire.
Fire.
Piga kama mayele, sema fire.
Fire.
Funga kwa metal net, sema fire.
Fire.
Aliyechafua damu yako leo atakufa kwa niaba yako.
Yes, sir. Amen.
Walienda makaburini wakajibinua kinyume nyume, wakasema awe na kansa.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Na mimi leo nimekuja madhabahuni najibinua kinyume nyume, nasema kansa iondoke, nasema ukimwi iondoke, nasema kisukari kiondoke, nasema sio damu yako.
Yes, sir. Yes, sir. Amen. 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 My Father, my Father.
Am I talking to somebody?
Yes, sir.
Leo yeyote atakayejaribu kukuua, nataka kwenda kumua kwa niaba yako.
Jesus. Jesus.
Nasema mama yako atakufa.
Atake.
Watu wa kushoto kwangu wanaroga.
Oh.
Nasema baba yako atakufa.
Amen.
Kwa jina la Yesu nenda ukaishi.
Amen.
Kwa jina la Yesu nenda ukaponywe.
Amen. Your name is Joshua Makondeko.
Yes, sir.
The sniper one.
Yes, sir.
Flash your running.
Yes, sir.
My Father. My Father.
Kanyaga chini, sema not my blood, not my head.
Not my blood, not my head.
Kama baba yangu alikufa maskini, nakataa sitakufa maskini.
Jesus. Katika jina la Yesu.
Watu wa katikati wanashangilia kama wanatambika.
Fire.
Nakataa sitakufa maskini.
Nakataa.
Kanyaga chini, sema maskini sio damu yangu.
Umaskini sio damu yangu.
Natangaza kama baba yako alikufa bila kuendesha gari, uende ukaendeshe magari matatu katika jina la Yesu.
Ayana. Ah! Amen.
Tikisa kichwa chako, sema fire.
Fire.
Waliokuwepo asubuhi niliwasomea. Ninasema kwamba watu hawa hawalali mpaka wanakunywa damu. Geukia jirani yako, simama, mshikie kiuno, muulize damu ya nani inanywewa.
Damu ya nani inanywewa?
Mwambie damu yangu haitakuwa na kansa.
Damu yangu haitakuwa na kansa.
Unaongea na mtu kama unaroga.
Oh.
Mwambie damu yangu haitakuwa na ukimwi.
Damu yangu haitakuwa na ukimwi.
Kwa jina la Yesu damu yangu haitakuwa na kisukari.
Kwa jina la Yesu.
Ongea naye, kanyaga chini, sema kisukari sio damu yako.
Kisukari sio damu yangu.
Magonjwa sio damu yako.
Magonjwa sio damu yangu.
Kansa sio damu yako.
Kansa.
Ongea. Nasema nafuta kansa juu yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu nafuta ukimwi juu yako.
Amen.
Watoto wa baba, ukawe na afya mpaka Disemba.
Amen.
Wakati ajali inatokea, familia yako na damu yako isiguswe na ajali.
Ah. Amen.
Utasafiri kokote utakakoenda. Mungu wako atakulinda katika jina la Yesu.
Jesus. Amen.
Natamka utembee kwenye neema na baraka.
Amen.
Aliyesema amina nisikie kwa haraka.
Amen.
Aliyesema amina nisikie kwa haraka.
Amen.